Mtazamaji wa Shujaa Media, basi mimi nikwambie tu usiweze kupita taarifa nyingine zote za kimichezo za kiburudani, basi usiache kusubscribe hapa Shujaa Media. Ibana, baada ya kiungo mshambuliaji wa klabu Young Africans Stephane Aziz Ki kuandika moja kati ya jumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram kuweza kuwatia moyo mashabiki wa klabu hiyo ya Yanga kuhusiana na mchezo ambao waliweza kucheza jana Yanga Sports Club dhidi ya Mamelodi Sundowns, ambapo Yanga aliweza kupoteza kwa mikwaju ya penalti. Sasa mmoja kati ya mashabiki wa klabu hiyo ya Yanga aliweza kumuuliza Stephane Aziz Ki hatima yake na klabu ya Young Africans kutokana kuwa kiwango ambacho alichokionyesha mashabiki hao wanaona baadhi ya timu hapa Afrika zinaweza kutaka saini ya mchezaji huyo. Sasa kiungo huyo wa Yanga Stephane Aziz Ki amewaambia mashabiki wa Yanga kwamba ana mpango wa kuondoka Jangwani, kwani kilichomleta kwenye timu hiyo bado hajafanikisha. Sasa mimi ngoja nukuu kile ambacho alichoweza kukiandika kiungo mshambuliaji wa klabu ya Yanga Stephane Aziz Ki. Hata pesa huwezi kufikia kiwango cha upendo nilionao kwa klabu hii ya Yanga. Hivyo ndivyo aliweza kuandika kiungo mshambuliaji huyu wa klabu ya Yanga Stephane Aziz Ki, huku akiendelea kusema kuwa hayo yametokea baada ya kuhusishwa na miamba ya soka Afrika Kusini Mamelodi Sundowns wanaodaiwa katika kumsajili. Nina deni kubwa kwenu mashabiki wa Yanga na Yanga ni familia yangu. Ebana, hicho ndicho ambacho aweza kuzungumza kiungo mshambuliaji wa klabu ya Yanga Stephane Aziz Ki, akionyesha kuwa yeye bado ana upendo wa Yanga na bado ataendelea kuwatumikia wanajangwani hao kutokana kuwa bado kile ambacho kilichomleta katika klabu hiyo hajakifanikisha kabisa, na bado ana upendo mkubwa sana na klabu ya Young Africans na ana imani itafika mbali.